Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema licha ya serikali kutunga sheria na kuweka sera mbalimbali zinazolenga kumlinda mtoto wa kike, bado vitendo vya ukatili dhidi yake vimekithiri na kuathiri ndoto za maisha yao, huku baadhi ya watu wanaovifanya wakizitambua sera na sheria hizo. Taarifa ya Beatrice Eriki inafafanua zaidi.
Ametoa kauli hiyo alipokuwa akizindua mradi wa kukusanya nguvu za pamoja kulinda haki za wasichana nchini awamu ya pili, ambapo amesema katika kuhakikisha jambo hilo linatokomezwa, ipo haja ya kutoa elimu kwa watoto hao ili watambue haki zao na hatimaye kuweza kusimama na kujitetea wenyewe. Waziri Mwalimu amesema wizara yake inasubiri kusainiwa kwa mabadiliko ya sheria ya elimu iliyopitishwa bungeni ili hatua stahiki zichukuliwe, ambayo inakataza mtu yoyote kuoa ama kumpa ujauzito mtoto wa shule, ambapo atatakiwa kutumikia kifungo cha miaka 30, ingawa inawacha nyuma takriban watoto milioni 3.5 wa umri wa miaka 7 hadi 17 walio nje ya shule.
Kwamba sasa hivi adhabu ni miaka 30 na tunamsubiri tu Mheshimiwa Rais aweke saini. Akishaweka saini, kwa kweli tutalala nao mbele wote wanaopenda kuoa watoto wa shule. Narudia tena, wanawake watu wazima wapo wanaotafuta waume hata watano. Kwa hiyo mambo wamejaa kweli mitaani. Wanawake wanaotaka wanaume wa kuwaoa mbona wamejaa mitaani? Tuwaache watoto wa kike wasome, sisi tuende. Kama wewe ni kidume, kidume nenda kapambane na wanawake wa mtaani, acha watoto wa shule waendelee na masomo.
Another reason makes me optimistic is seeing so many of you here today, all interested in this issue and all wanting to see an end to child marriage, female genital mutilation, and a better life for girls and women in Tanzania.
Akizungumzia utekelezwaji wa awamu ya kwanza ya mradi, mwenyekiti wa chama cha uzazi na malezi CDF Fortunana Tem amesema umeonyesha mafanikio makubwa, ambapo sasa wasichana wamepata uelewa juu ya haki zao licha ya kuwepo kwa changamoto nyingi zinazowakabili ikiwemo ukeketaji, mimba za mapema na ndoa za utotoni.
Ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa kweli ni tatizo kubwa, sio tu Tarime na sio tu Tanzania, lakini tatizo la kidunia. Lakini kwa Tanzania kuna jitihada nyingi, kuna sheria zimetungwa, lakini sheria peke yake hazisaidii. Kama ambavyo mnajua, ukiangalia ile sheria ambayo inasema ukibaka, ukionekana na hatia utahukumiwa miaka isiyopungua 30, lakini tunaona bado vitendo vinaendelea.
Matatizo hayo yametajwa kuwepo zaidi katika mikoa ya Katavi asilimia 36.8, Tabora 36.5, Simiyu 32.1, Geita 31.6 na Shinyanga asilimia 31.2, ambayo waziri huyo amependekeza ipewe kipaumbele katika awamu ya pili ya mradi huu. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.